Na Mungu nasikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV, Baraka 16, na tutajikita sana kwa masuala ambayo yameendelea huko Kavumu, na vile vile tutazungumzia kuhusiana na mazingira ya bunge la taifa wameweza kukataa motion ya Jacquemain Shabani, na vile vile hata Jacques Purusi na yeye pia wamesema hawezi kutoka madarakani. Patrick Muya ameexplique hiyo, na lakini kwa njia ya simu tuko na ndugu yetu ambaye yupo Kavumu na niko na Rafael Roger Seko.
Na asante, tunakaribia ndani ya studio Baraka1 TV ili kuja na kipindi cha Baraka 16.
Haya bwana, vipi? Nafikiri unatusikia kutoka Kavumu? Aba.
Bomu zililipuka nani siku ya Mungu, zilikuwa bomu ambazo ziko mu airport. Mimi nilikuwa opposition, nilikuwa kushamba, nilikuwa naona visi mabomu zilikuwa nalipuka. Mimi hakuna ndege ya nani ya serikali ambayo ilipiga bomu pale, hakuna. Kila kitu yote imefanyika pale, nilikuwa niko naona en 50 metre, haikusema sina mbali, nilikuwa niko naona macho kuona tu visa hivi. Sasa bomu ya kwanza ilipuka, nikaangalia, tukashtuka, niko kumoto, nikaona maekai zinaingia muhewa, zinaingia muhewa, zikadema hata na kwenye kuwa zilidema na zikavunja nyumba kwenye kuwa zikavunja nyumba. Baada ya kuvunja nyumba, kisha tukasimama pale, tukatoka, tukasogea kidogo, ingine karipuka, ingine kulipuka vile, ndio moto tulikuwa naye kimbia kimbia, na ndio pale tukatoka, ndio vikazunguka zunguka vya mingi sana muhewa, zile maekai zake ziko na mkanguka. Mimi hakuna ndege ya FARDC iliingia pale, hakuna.
Na selo
Hapa juzi watoto waliingia, watoto waliingia juzi, maneno walikuwa wanalogota ile manani ile mabomu zenyewe zinani vile vimaikai vyenyewe vilipasuka juu hapo viko wanani ya ancuivre. Sasa lile vilogota yawezekana pale na pale yulu kama wamekabidhi zingine mbili zile zilikuwa zingali za mpya hizo zenyewe zitoka ma ile hazingeliweza kusema si zikuwe za mzima. Wakaenda nazo sasa, walienda nazo asubuhi, wanaanza zipiga kusudi watoshe mitrai ndani, waende wauzishe watoshe ile partie ya cuivre, ndio mmoja sasa ile lunguli sasa ilikuwa napiga vile ikashofe na ndio ikaripuka. Watu wakaanza lia, wakaanza lia, wakawambia seno mkuye, wakajuba yuko pembeni ya lupango, niko pembeni ya lupango hivi tu, lupango wa MONUSCO wa zamani kwa MONUSCO alikuwa anaishi. Kisha watu nani wakawambia seno aseshie kazi yetu ya kugoma mabomu, asema mabomu ni huko wenyewe wanahusika na kutosha zile manani mabomu, aseme mtutende waite kile population kulialia, population kulialia, ndio wakajana sasa asubuhi wakaenda wakaangule nani yenyewe ilikuwa inabakia bakiwe mu lupango yao. Hapo kule mu lupango ma diesel courage kukuya ni diesel 9:30 courage kukuya ikanyangula ile miguu ya nani wa ule mtoto yenyewe ilikatika, bakawe nao karanda ku centre de santé. Bakawewa nayo bakaenda twale maiti jule alikufa sur place pale pale, alikufa pale ku centre de santé pale.
Ule mwanaume.
Ale bakamwambia mwanaume. Bakaleta ile sachet yabo, ile sachet ya Croix Rouge, bakaenda wakamuzika mjuu familia yabo haijiwezi. Jambo rafiki, familia yabo haijiwezi. Croix Rouge akafanya msaada, wakapatia sachet, wakachema ile maiti, bakaenda izika hapa Mululu, hapa Mululu, si Mululu walimuzika. Kakenge ndio walimuzika, Kakenge ndio walimuzika a 1 kilomètre na 1 kilomètre demi na aéroport. Ali mwingine ndio yuko mu hospitali Bukavu, ule mwe tumtumu ilipasuka ndio yuko mu hospitali Bukavu, yeye angali hayakufa yeye.
Ah, ule pete wa kutumbutumbu.
Na vingine wenyewe katika Na wengine walikatika masikio, bote biko mule mwanani bako mule mu dispa juu baliumia kabatu batano.
Watu watano.
Na ni bajirani, ni bajirani, ndio ni bajirani kwangu na kwao niko saa vile hapa nise haina nani mtu mwe kwangu na kwao wanaweza waita ndio tuna ni shini majirani tunaitana nao.
Sasa tukirudia nyuma kidogo, ile milipuko ilikuwa cause na nini mule mu aéroport? Selo wewe mwenye uko hapo, mwenye uko na hizo taarifa za uhakika kabisa.
Wao peke ndio kuna zipasula, wao peke. Niko na pembeni yao bako na pita.
Ah, wape.
Wao peke ndio kuna zipasula juu tangu FARDC ilikuwa pale, mabomu zilikuwa pale, mee zilikuwa hawazipasula. Wao peke ndio kuna zipasula juu watu wanapenda kuna motive fulani Na hata zingine wajana waliandika ku communique, gouverneur aliandika ki ku vingine vitalipuka, ilikuwa vers 10h, vers 11h, ingine ikalipuka munani mu kansa yo. Wopige no biko zipasula me haiko nani haiko kuweza kupasuka wopige no biko zipasula me hawiyo koze kandi no biko zipasuli.
Okay. Na wananchi wa hayo maeneo wanajikomportia namna gani? Nyinyi ambao mnakaa hapo.
Tunaishi nao basi. Tunaishi nao tu basi, hatuna ya kufanya, tunaishi tu nao, hatuna ya kufanya. Utanani kwa yeye ni mwanajeshi, yeye kuna bunduki, hatuwezi mwambia sasa hatuwataki, lakini tu tunaishi tu nao tu, tunaishi tu nao juu mtu yuko na silaha hawezi mwambia sisi sikutaki, juu anaweza ku tunaishi tu nao tu, tunaishi tu nao tu, ndio sikie tu.
Hakuna kwa hiyo maeneo yote hakuna mzalendo mwenye alishuka hapo kwa siku mbili tatu juu ya kuja kuchemsha kidogo ndombolo ya solo kwa kulingana na hiyo maife.
Hakuna mwanadamu washifika hapa. Juzi ndio hapa kule yulu juzi ndio juzi kule yulu walipigana kule yulu. Irese ndio walipigana. Mimi ilikuwa ina njia kidogo tu ya kuchemsha tu kidogo tu. Irese iko na inaweza kuwa ma 15 km, inaweza kuwa ma 10 km na hapa Msanje Kavumu.
Ilikuwa tu ni chorus eh. Mbona nani communique ya Lawrence Kanyuka wanasema vikosi tiifu kwa serikali ndo vilishambulia kwa mabomu maeneo yao?
Hakuna. Sawa sawa rafiki. Hakuna, mie si nakwambia mie sai nani bomu zilipuke pale. Mie niko naona hivi. I think some Mungu anisaidie, ile maika zilipita mbali sana, zilikuwa ziko kupeperuka muhewa, zilikuwa mbali sana. Zilikuwa ziko na muhewa, zilikuwa na kimbia muhewa. Sasa ziko napasuka vile. Hakuna ndege ilikuwa na telefoni yangu ilikuwa sasa nilikuwa na kama nilifilme vile telefoni nikakuta telefoni ishazimika. Idimanche hapo sasa kuniambia mimi pekee nilikuwa niko naona. Mimi pekee nilikuwa niko naona. Hakuna ndege, hakuna kitu. Kuna mtu mmoja kufilme pale juu, ndio shida tu iko tu mengi. Sasa nilikuwa na telefoni nikash filme, mimi telefoni ilikuwa na ikazimika. Ilizimika.
Okay. Hauna la kuongea?
Sina la kuongea, ameshazungumza leo.
Aha, nasikia Roger ana swali la kuuliza. Haya, tuendelee sasa hivi maeneo ya Kavumu, baada ya hii yote milipuko alikuwa
No, sasa siko bien sasa hii.
Activités zina
Hakuna shida. Ile tu dimanche, ile dimanche ndio kulikuwa wasiwasi ya mingi sana juu balikuwa zilikuwa nalipuka vile watu walikuwa walikuwa wajui, wengine walikuwa wanasema sema pia wakisema wengine wakisema si bazalendo. Mimi pekee nilikuwa nimekuwa waambie hata kwa voice za mingi nilisema, niliambia kwa voice za mingi nilisema hata zituma. Nizituma ndio nilikuwa sirtele mimi pekee sasa nilikuwa sirtele mimi pekee. Kulikuwa wasiwasi ya mingi.
Activités ziko Activités sasa za kawaida tu, biashara, masomo, mambo mengine yanaendelea Kavumu.
Sasa watu nilikuwa na masomo, hakuna shida tukaa sasa hii. Sasa siku bien calme sasa, hakuna shida kabisa. Sasa calme sasa kabisa, hakuna shida hata.
Kwenye kauli yako moja hapo ulizungumzia kwamba raia mnaishi tu hivyo hivyo, lakini hamko dakoro na hao jamaa. Ukiangalia ni asilimia ngapi ya wananchi wenye hawapendi kabisa kuwasikia hao jamaa? En terme ya pourcentage unaena estime ça combien de pourcent ya iko d'accord na hao mapanya za Sarambwe?
Mtu mweko na nikwambia mzee, mtu mweko na bunduki hawezi kumwambia sisi kupendi.
Si ndo hapo sasa?
Tunaishi na tunaishi maisha ya souffrance huku sana.
Si ndo hapo sasa?
Tunaishi maisha ya souffrance sana. Juu zamani hakuna mtu.
Sasa Sasa Uvira hapa hivi. Uvira ninakwambia 99.9% haipendi hizi panya za Sarambwe. Haya, Kavumu combien de pourcent? Ukiangalia en terme de pourcentage.
Mimi naweza kwambia nani? Ekosika na 98. Maki den ndio napenda. Huyu ni usati 99. 99. Maki den ndio napenda. Ile den napenda juu iko maki den napenda juu ndio kama ile den maki ndio iko pamoja nao.
Juu ni watu wao ya. Donc tu
Maki de donc 2% ndo 2% ndo iko tumika nao. Maki ndio inapenda.
Donc
Misho tunateseka sana, tunaishi maisha ya souffrance sana.
yes.
Hakuna kazi, hakuna nini.
Donc tunakubaliana kwamba ba Congolais tu bo tuseme nani ya bakongole, majorité ya bakongole abakubaliani na hii rebellion ya ba M23, ndio?
Mimi sio mwenye penda juu mwiko anatumika anaweza penda. Mwiko anatumika nao anaweza penda mwenyewe, lakini mwenyewe atumike nao siwe kama anaweza penda juu souffrance inapita sana. Zamani masiku kama vile mtu kulikuwa maana mapasio mtu unatumika kwa mwenzenu, anatumika kusati, anatumika leta, anapata magharibi swati kufranga na kuita ndio anatumika kwake, ndio anapata ufranga silibasi yuko anatumika, yuko nafasi kwa anatumika. Leo sio tu kwa chômeur a 100% kwa chômeur, sio wote.
Kwa hiyo hata
Sio kwa chômeur ta 100% ana 90%. Donc 2% ndio inatumika nao, ndio inafurahi.
Eske tuseme hivi, zamani gisi ulisema hapo watu wanafanya kazi soit kuma entreprise soit kuleta, bakisharudia na salaire zabo, na si pia bafanya kazi ya mkono tunawafanyia kazi na sisi tunapata ile salaire kidogo.
Ndio.
Sasa hivi kwa wale wenye wako wanatumika ku M23 abiko wanapatia zile kazi, bakitumika kule banalipiwa, afu na wengine pia wanalipiwa na wale watu en terme de redevabilité.
Ndio. Mimi sio kana banalipiwa juu, mbona sio tuko tu sawa sawa. Bako kuna tubili ya wizi wizi tu bili wa wizi wizi tu. Mimi hakuna mwenye pale nani asiye kwa nafanya activité. Tunaona huyu fulani anatumika nao anarizika na vitu fulani. Mimi sione mimi. Sione kabisa. Bako kuna tubili franga tu wa wizi wizi tu wa nani. Eske na franga zao zinaingia ku franga zao zinaenda Rwanda, haziingia ku Mkongo.
Franga zao zina Rwanda sasa so inakuwa ni ngumu kwa wao kuweza kulipa mishahara kwa wafanyakazi wao. Okay, uko na kauli gani yenye unaweza kuizungumzia? Sasa hivi serikali ilisema hakutakuwa vya maélections senio, hakuna maélections juu ya franga za maélections hakuna, na nyinyi wenye muko pia chini ya M23 kule hakuna mwaye muvote. Eske Kavumu mna privilégier kwanza maélections ama tutafute amani kwanza au watu watoke?
Sio kama tunaweza tafuta nani. Unaweza kwa election wakati watu hakuna amani. Mwenyewe kama mtu ana amani hawezi nani hawezi chagua. Hatuna amani kisha nani wote tuchagua tunani nani? Hatuna tuchagua juu. Siku tunaishi kwanza tunaishi maisha ya nani ya shida. Tunaona wakati vita iko Beni. Wakati vita ilianzia Beni kuna maruturu. Wanadhani hawakuchagulaka au
Yeah, au kuvota.
Hawakuchagulaka juu. Hawakuvotaka nao. Na leo siku kama itakuwa nani miaka ingine kama vyaisha hivi. Maana si hatutavotaka.
Kwa hiyo privilege kubwa ni amani kwanza, tuachane na masuala ya maélections saizi.
Amani ndio tulikuwa tunapenda. Kuna mambo sababu nani sio kuficha. Sio kuficha. Tunaishi sawa vile bahati. Hatuko nani sahihi. Tunaishi sawa vile bahatima. Nao nani ni nani nao gouvernement Kinshasa. Misho yenyewe nayo inafanya hakuna hata moja yenye tuwazi. Hakuna. Hakuna kabisa.
Lakini hamtakiwi kukata tamaa bwana. Unajua serikali iko na mipangilio mingi. Eh? Anaja kukata tamaa mapema.
Sio mbona watu kuna kufa sasa. Wakati mtu kama mtu unamwacha njala leo na kesho na kesho kutwa, unamwambia sasa polisi mimi nitakupatia chakula. Na unakuta sasa unamletea chakula cha kufa. Wala watu unamletea usatu nacho, unamletea sasa budongo wala nini? Kama mtu angali mzima ndio unampatia chakula. Amani ingelikuwa wale tungali wale si tungali hatu kufa kufa ingelikuwa sawa. Mimi wakati tutakuwa tushakufa sasa amani itaonekana tena wapi?
Nikupe nafasi Nakupa nafasi ya kuzungumza na viongozi wa Kongo kwa dakika 2 hivi.
Nani watatetea amani?
Uko na nini la kuongea, la kumwambia rais wa nchi, pia gavana Purusi na hata pia FARDC na Wazalendo? Uko na message gani?
Message ni sio mtu nani kwanza mimi. Message ni message ya hene. Uona kwanza wale wanani ba député kwanza. Kama unapenda ndio nani? Andukana batukana wale ba député. Na batukana sana.
Ba député provinciaux provinciaux ma nationaux.
Unaona watu Ndio. Na provincial na mimi national. Miso balinda Kinshasa balinda kufia kule hakuna kibashafanya. Abasemaki juu ya nani juu ya Sud Kivu abasemaki. Abasemaki banachunga 2028 tukiwa chakula tena. Ha.
Bashindwe kabisa.
Kwa hiyo unachukia wadepute.
2028 inafika, 2028 inafika, wanafuyi banaanza ule mabunga ule masaki wanataka se banaanza fanya mabikundi mabikundi kumsaba bachagule fulani banaibaka. Sasa hii tuko mvita, tuko nakufa, hakuna mwenye anasema sasa juu na ndio Kivu na Nord Kivu, hakuna mwenye anasema. Mais 2028 tunataka bana banaanza chomoka.
Message kwa rais, kwa Fatshi Béton.
Kama iko na uwezo atutetee, atugomboe. Kama iko na uwezo atugomboe.
Message kwa FARDC na wazalendo.
Mungu abariki wazalendo. Bara sisi yu.
Ewa
Bali watu biko wanapiga kifua pale.
Bwana we.
Bali wazalendo abangi walikuwa wanakuwaka kama wameshafika pale Kinshasa. Mzalendo mtu anaweza fika pale Kinshasa.
Mungu abariki wazalendo, FARDC au wajui. Ewa ni mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Ndio vile kabisa.
Nimepata taarifa kutoka Minova. Minova pia kuna shida kubwa kule ambayo imejitokeza, na tutajaribu pia kumsikiliza ndugu yetu kutoka Minova, atuambie kuna nini ambacho kinaendelea Minova sasa hivi. Unajua mambo yanakuwa yanaingiliana mengi.
Yaani kimewashwa moto huko Minova.
Minova pia kuna vitu vimeendelea, so ni vizuri kuwa tuna connect na watu wetu sehemu mbalimbali. Ewe, karibu sana, mambo ni aje kule?
Salama, bali na nyinyi?
Sio kutoka sawa. Minova mnalamka.
Niko wanatuambia, lakini niko Goma kwa hospitali.
Ah, huko Goma kwa hospitali kuna nini? Ah, pole sana bwana. Donc Minova soins ziko mpe ngumu kupatikana.
Ndio kuko vifaa hospitali yenye iko site haiko vile. Maana waganga wakashindwa pale
Banganga biko pale ni Bakongole ama ni aba Banyarwanda?
Ni Wakongomani, lakini wako sous contrôle na watu wa
Yes, ndio yeye nilikuwa nazungumzia manini ile maequipment eske ziko zinakuja jinsi zilikuwa zamani. Ukifanya comparison kati ya zamani na sasa hivi unaona kuko tofauti gani?
Yangu si nilikwambia kama kuko changement chaque naona hapa Minova ya madawa na kupiga watu na population kuteseka na ukiwa njaa inakuwa mingi, hakuna cha kufanya kabisa, hakuna makazi, hakuna kitu. Wizi ndio inafanyika.
Kwa hivyo gisi ulitoka Minova na kufika mpaka Goma, nafikiri si mlitumia gari? Aya, barabarani uliona nini na nini na nini na nini kwa kulingana na makahoko jinsi wanaweka mabarieri ziko ama haziko?
Mabarrières wako sawa vile bashaka punguza mabarrières juu ava basoda bako na bazalendo kutoka Minova na Goma tunavuka barrière tatu. Kulikuwa moja yenye inagabula Nord Kivu na Sud Kivu ya Minova pale Mwana na Minova. Barrière ya pili ilikuwa Kirotshe hapa kwa hospitali ya Kabambi, hospitali nayo ya Kabambi hapa Kirotshe, nako kulikuwa barrière nyingine. Mbo kisha tunakuya mpaka Sake, unavuka Sake unafika Mubambiro, nako kulikuwa barrière ingine ya watu be wanaenda Masisi, be watu wenye wanaenda kule unani Rubaya, vitu vya wanaenda Makichanga, na pale nako kulikuwa barrière ingine na watu wanaenda Goma. Maana zile maksi zote ni zenye zinatoka kule kuma village zinakuya hapa Mugoma. Sasa kwa leo zile barrières zote zilishakatoka, zile za Minova ya ile ya Kirotshe ishakatoka. Kuna waki moya ya nani ya hapa Mubambiro, njo ile yenye nilikutumiaka audio nikakwambia kama inatesa watu sana bakomesa wenye wako wanaenda kutoka hapo kama wanaenda kuuza chakula Minova, njo ile yenye nilikwambia.
Okay. Sasa hivi
Me pale kabisa pale Kule barrière atona beba mapapa mumukono, mapapa ya kuvala mumukono ifale uilipie kwa leo.
Hapana, mapapa mkono.
Ndio ifale uilipie kabisa. Mwanzo ya ile mapapa ama fungo ya sombe ni 1000 francs.
Hizi
Ni 1000 francs kabisa.
Kwa hiyo kumbe hata ukiwa na telefoni mu mikono pia utalipia. Hivyo itie mu mfuko.
Ndugu yangu, ifale iende mfuko juu pale kabisa, hakuna nziaka, hakuna blague ya franka kusema kakitu kavuke tu ile barrière pale, ifale ulipe.
Na umeingia Goma kwa masuala ya matibabu. Muvile ya Goma unaona ae maisha gisi iko Goma chini ya hawa watu?
Mbo hapa Goma yenye niko tu mimi nasikia masemi masemi mu batu wenzetu wenye bagarde malade sama tuko tunaingia mukadeba tuka situation zenye tunaishi. Kama vile tu watu wanakuwa mhopitali, watu wanasema tuikale hapa kwa tupumzike, ndio watu wanashtuka wamekuwa mukadeba fulani. Hapa Goma nako mauaji iko mingi sana, watu wako wanakufa bila kujua. Munaweza lamuka mnakutana sawa vile 5 morts 10 morts munyumba. Mbo watu wanakosa kama wale watu walikufa ye. Mbo hapa Goma ninasikia kama kuko watu wenye wako wanakuwa wanafungwa wanaenda mu Munzenze mu hospitali mu prison ya Kabambi ya Munzenze hapa Goma. Mbo na inakuwa porté disparu.
Okay.
Nabo wanalia tu ukiwa na ukosefu ya makazi nayo inakuwa mingi na mataxe na hapa Goma nako na wanasema mataxe ziko mingi sana mingi sana kabisa. Kwanza mwali niambia aseme kila siku makuta inavukaka Rwanda omwe mifuko tatu ya mabande rouge
Zinaenda Rwanda.
Mbo inaweza nenda Rwanda, aseme walisemaka aseme Mkongo haiko fasi ya kulalisha franga juu saa yoyote FARDC wala bazalendo wanaweza ingia, ile makuta inakufa bure, ndio banaivukishaka inaenda kule. Na inawezekana ule mtu aliniambia, inawezekana ni mwenzangu mumama alikuwa anatumika vya bwanere, sasa wakamfukuza. Yaani waza gisi walikuwa anatumikaka Mkongo munani muzamani ya l'époque ya basoda yetu, ndio gisi atatumika, wakamfukuza sasa.
Okay. Ewa, sawa kwa leo kwanza nakutakia pole tena na ya, tutaendelea tu kuwasiliana, utanijulisha gisi hali iko inaendelea kwa.
Ndio baba, Ndio baba.
Haya, utashinda bien.
Asante na wewe ndugu, Mungu akuwezeshe mzile kazi zako kabisa. Niko naona kazi zenye uko nafanya, Mungu akubariki vraiment.
Haya, asante, tunashukuru. Amina.
Ila kwa niko nataka kukuuliza, audio nimekutumia, esko umeisikia na ile jambo kweli itafanyika wala itatendeka?
Bo, hiyo masuala ya Rwanda kwa kizee Burundi kulilia maanani imefanyika iko vile. Imefanyika iko vile na anasema tu kuko ka ukakasi kidogo kenye aliongeza ongeza chumvi chumvi pale yenye haiko.
Ndiyo.
Nafikiri kwa wakati mwingine nitakwambia hiyo.
Asante, karibu.
Haya, asante sana. Roger, umesikiza watu wetu ambao wako Minova na wapi na Kavumu.
Kavumu hapo.
Sasa una nini la kuzungumzia pale?
Ndio maana kila wakati nilikuwa nazungumza kwamba M23 inakuja tu ni kupora, kwa sababu ukianalyser context yenye ndugu alizungumza Kavumu na mwenye alisema Minova hadi Goma, unakutanisha kwamba pale kuko pointi mbili ambazo ni muhimu. Kwanza ni massacre ya basivili wako wanafanya kutega mabombe mamine zenye population raia wadogo wale watoto wanaenda chezesha na inawaripukia wanakufa bure bure, na vile vile sehemu ya Goma wanasikia kwa watu wenye wanafia mnyumba, ili inaonekana kwamba ni watu wako wanapigwa poison ama waliona wafanya hatua zao za kuweka kwenye gereza. Na jiulize mtu adisparaître tu mu prison, machi wako na nyongo wanatupwa. Na jiulize wako na wewe bande rouge karibuni 5 kusiku, maana yake hawajiamini na wanajua kwamba force yao inaanza enda nchi.
Yeah.
Ndio maana nakwambia kama pesa ziwezi zikawekewa Kongo. Jua wanajua wakiamka asubuhi wanaanza jikuta rais kumbe li renforcer na hizi vifaa vyenye jeshi iko nasema kwamba ina renforcer.
Unasikia waliwapiga na maeneo yote yakakombolewa, na ndio maana kila wakati hawawezi wakalala Goma.
Na aussi nini mentalité ya Bakongole hawezi tia franga kwenye kuwa nani Bakongomani.
Ndio.
Unaona, juu Kongole kwenye kuko lukuta lufaranga kwanza ita luranda inakuwa ni kazi kubwa sana, lakini yote kwa yote inabainika kwamba kwenye kuko utawala wa M23 ni hasara kubwa sana kwa raia ya hayo maeneo. Wanalilia mambo mengi, wanakosa mambo mengi, mahitaji muhimu kwao inakuwa iko ni hafifu sana, na kama unasikia wa Kavumu mpaka iko na machungu na badéputés provinciaux na badéputés nationaux, kulingana na Selo, yeye anasema hao ni kazi yenye wako wanafanya, hawatetei raia, badala yake ni wao ndo wako wanajilimbikizia, kisha anawategea sasa mu 2028 sawa watakuja.
Yeah.
Na pia kitu kingine inafikia hatua mpaka raia wanakuwa hawana imani na Armée Nationale,
Ndio.
jeshi la taifa. Wanaliogopa kwamba hapana, hao sio watu wa kuishi nao. Nafikiri ile wakati asilimia kubwa ya Wakongomani walichukiaga sana FARDC.
Ndio.
Wakati M23 inakuja wengi sana walichukiaga, lakini FARDC ilianza kupata sura mpya baada ya unité ya Baibu kuanza kuonyesha manœuvre kwamba wanaweza kufuta ile hisia ambazo zilikuwa na wakatengeneza picha mpya, na ndio mpaka sasa hivi kama FARDC iko na moadiri sasa hivi na inaweza kupata kale kaheshima ni juu Baibu baliweza kujitoa tofauti na vikosi vingine vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tungegusia kuhusiana na swala la badéputés na lakini naona muda unaenda, tutakuja kulikazia zaidi sana saa 9, ila tu kwa rasharasha tu ni kwamba Jacquemain Shabani, ministre wa intérieur, ile motion yenye ilikuwa inawekwa dhidi yake ilikuwa iko non fondée na iko rejeté.
Rejeté non fondé kabisa. Ndio.
Wabunge walikataa. Wanasema nisikia mpaka Bitakwira anasema mfano wa Iran, Iran iko muvita na badéputés nationaux wa Iran sasa alikuwa wanazungumzia masuala ya kutafuta gisi ya kutoana madarakani, lakini alikuwa anazungumzia gisi ya kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Marekani na Israel.
Ndio. Ndio. Ya mashambulizi yote ya Marekani.
Lakini sio huku tuko tunatafuta kuanza kutoana huyu atoke na vile vile pia
Yani intérêt ya kufika kwenye ngazi fulani kuwa kiongozi ndio ya muhimu sana kuliko wananchi ambao wanakufa katika maeneo yenye M23 na kamata.
yes, Bitakwira alizungumzia hilo, aligusia point ni muhimu sana ile ya Bitakwira. Mmoja kati ya wabunge wa Kivu ya Kusini ambao wakisimamaga wanazungumzia jambo na wanaona kweli angalau alizungumza.
Hata kama wakubali wakati wa masalupete.
Unajua sisi tunakuwa kama mtu anafanya jambo la maana tunaliencourage, na mtu akiputre pia tunaambia mzee, hapa ulikosea, unaona unaleta masalupete za jaune, magodio za jaune, mupori muvita, eske vinaendana haviendani?
Ndio. Ndio. Ndio, umepiga kulia. Ndio.
Ulikosea. Lakini hapa pia aliongea jambo la maana sana, unaona eh? Na vile vile kulikuwa kwa maétats généraux za communication, za telecommunication, na msemaji wa serikali Patrick Muyaya pia aligusia hili swala la Purusi.
Ndio.
Vile vile rais alisema hivi, kwa sasa hivi haina haja ya kufaire bouger ma institution provinciaux.
Ndio.
Kwa hiyo badéputés provinciaux wenye bana initier motion contre Jean-Jacques Purusi ndio biko na droit ya hapo, lakini kwa sasa hivi kwanza na rais haiko d'accord kuanza kuwaondoa ba gouverneur. Tuko muvita, haina haja ya kuendelea nani bo, tutajigusia ndani sana saa 9. Kwa hiyo Purusi atabakia. Tukutane majira ya saa 9. Hii ni Baraka1 TV.